Sawa, ni kutoka hapa maeneo ya Tandika sokoni. Kama unavyoona shamla shamla zinaendelea na watu wanaendelea na shughuli zao na kuelekea sikukuu ya Eid. Lakini sisi hatuachi kufuata wadau katika maeneo ya Tandika, wao kutuelezea kuhusiana na swala zima la dabi. Bwana, mambo vipi?
Mimi kwa jina naitwa Adamu Muhammad maarufu Tandika ni mnandoa.
Ndio. Wewe ni mchuuzi wa maeneo haya.
Mimi mfanyabiashara maeneo ya Tandika sokoni.
Sawa. Na kuona umevaa jezi za Mwananchi.
Mimi ni timu yangu ni timu ya wananchi, bingwa mtarajiwa.
Bingwa mtarajiwa. Kivipi?
Timu ya Yanga.
Tunawaua dada, tunawaua, tunawaua. Wanakufa tatu.
Bingwa mtarajiwa msimu huu 2021-22.
Sawa, una uhakika gani wa ubingwa?
Uhakika ninao, naongoza mpaka sasa hivi na pointi 13. Kwa hiyo sina wasiwasi, nipo kileleni pale, naona baridi pale juu.
Au sio? Unamwambiaje mtani?
Amtani ajipange. Ametoka kupiga kule juzi ya Orlando, ajipange. Pale kwa Mkapa atoke.
Kweli?
Kweli mimi naamini na kikosi changu vizuri, na mtu kama Aucho, na mtu kama Bangala, nani wa kumshinda? Wale wazee tu.
Chama, anasema Chama.
Chama ameishiwa sasa hivi. Chama kashaishiwa. Pale sisi ndo vijana kina Faisali, kina Aucho, kina Bangala. Golikipa unakuta kama Diarra ametulia, anapiga assist za goli. Waulize Ngawesani assist wa nani?
Kwamba unasifia kwamba golikipa wako ni bora.
Golikipa wangu ni bora zaidi. Mpaka sasa hivi ana clean sheet 10. Hakuna golikipa ambaye ana clean sheet 10 kama goli Diarra.
Kwa hiyo yeye anaishi.
Kidogo anamfuatia fuatia kidogo anamfikia Aishi Manula. Golikipa mzuri.
Kwa hiyo sasa vipi sasa kuelekea dabi kesho kutwa? Mtani kasema anakuja anakupiga.
Mtani kuongea yeye amezoea sana. Ametoka kufungwa kule juzi. Kwa hiyo mwacha ajifariji.
Anajifariji.
Anajifariji tu.
Sawa, utabiri ngapi ngapi?
Autabiri yani anakufa sio chini goli mbili.
Sio chini ya goli 2.
Sio chini goli mbili yani anakufa yani.
Na nani anaingia kampani sasa?
Jumamosi hapo kwa Mkapa. Nauliza tena sio kutetema. Hamna mwingine tena zaidi za kutetema.
Fiston.
Fiston Kalala Mayele, mtu ya Kongo.
Wakati watu wamesema Inonga yupo pale atamzuia.
Inonga yule sasa tushamzoea. Juzi amekosa penalti anatetema uwanjani, muuliza kwa tetema kitu gani?
Mambo poa.
Poa, mambo shwari.
Umemwona Mwananchi?
Nimemuona hana jambo huyo, kawaida tu, hana jambo lolote vile.
Ana jambo amesema 2-2.
2-2. Maneno yake tu, sio ndo mchezo kwenye pitch.
Kwa nini?
Ubora wa kikosi tukiangalia kwa kutathmini vile vikosi vilivyo, performance ya wachezaji, ubora wa wachezaji wenyewe, benchi la ufundi, hawana jambo hawa.
Anaongoza, yupo kileleni, anasema kileleni kuna baridi.
Ameongoza, atangulia, ametangulia tu. Ametangulia, mechi bado nyingi, naweza tukafanya chochote na tukamshinda pia. Haina shida.
Chochote unamaanisha ubingwa au unamaanisha kitu gani?
Ubingwa akiteleza ubingwa unakuwepo, na sivyo inawezekana kwa sababu yote ni mipango ya Mungu. Anaweza akateleza pia akafunga mechi zote zilizobaki au akadraw mechi zote zilizobaki, mnyama akatangulia, haina shida.
Una uhakika na unachokiongea?
Kwa sababu nina wachezaji wa uhakika. Kikosi kiko vizuri, hatuna majeraha, tufana na Dilunga, kikosi kiko safi kabisa, haina matatizo. Kwa hiyo mnyama anaweza akapeperusha bendera ya Tanzania bila shida.
Kupindua meza, vipi kuhusu kupindua meza siku ya Jumamosi?
Kupindua meza, sio kupindua meza ni kumfunga, sio kupindua meza ni kumfunga. Bila tatizo yani. Bila tatizo kutana kwenye pitch yani. Tiketi tunapata, tunanunua vizuri kabisa, zishaanza kuuzwa, tunaenda kumuua mtu yetu, haina shida.
Wana Mayele lakini
Mayele sio tatizo. Mayele kwani mechi ya kwanza alikuwa wapi?
si alikufunga ukumbuki?
Ya ligi kuu. Mechi ya ligi kuu alikuwa wapi? Alishinda. Na performance ya wachezaji ile ilikuwa haijakaa vizuri, sasa imekaa vizuri na wachezaji wana perform vizuri, kawaida haina shida.
Lakini unaongelea deni, Mayele akasema anadai Simba, bado Simba bado kutetema mbele ya
Deni inawezekana akawa anadaiwa muda wote na inawezekana asilipe kwa sababu anaenda kucheza nao ni watu ambao wana viwango vikubwa. Umeona na Orlando kilichotokea, sawa? Ile ardhi ni ngumu ile mtu kutoka, yani akichomoka pale mtu huyo ni mwanaume, mnyama amechomoka kule. Penalti zimekuja kuamua ile matokeo, lakini kwa huyu kiande wetu kibonde tunemweza, hana maajabu yani, hana maajabu.
Amechomoka kata mtu amefungwa bwana.
Hana maajabu, ni penalti zile, haina shida, penalti haina mwenyewe.
Tumefungwa.
Sawa? Penalti haina mwenyewe, haina shida.
Yeye alikuja hapa akachezea na kule hivyo hivyo akanifunga, tukaenda matuta. Kwa hiyo hata performance ya wachezaji umeiona, wachezaji wako vizuri, kuna Sakho kule mbele, kuna Kanoti mtu mbadi. Unawezaje sasa afu langoni kule kuna mdaka nini ule? Achana hao watu utaalamu maneno maneno mengi. Tuna wachezaji pale Msimbazi. Hawana jambo Young Africans, hawana jambo kabisa.
Wanasema wachezaji wako wamechoka, wazee.
Labda wamechoka kwa ajili wamecheza mechi nyingi kubwa, wamecheza mechi nyingi za uhakika. Wamecheza na nani? Wasichoke, wamecheza mashindano gani? Wachezaji ligi kuu wanapumzika. Imezidi sana ni hata Federation Cup ile pale wanapumzika. Simba mashindano mangapi wamecheza? Champions League wamecheza, wamekuja CAF Confederation Cup wamecheza, wanacheza FA ile pale ile, wanacheza ligi kuu. Mpaka Mapinduzi yameenda kuperform, unasemaje?
Kwa hiyo sio ukweli kwamba wachezaji wako umri umeenda kidogo.
Umri kwenda ni mmoja mmoja, sio wote. Kwani Sakho mzee, Kanoti mzee, Manula mzee, Shabalala. Labda watajie wazee, labda wazee wazazi wangu mimi walioko vijijini huko wanalima sasa ndo wazee, sio wachezaji wa Simba.